We will respect Oburu Odinga as our elder, but not our leader. Kwa hivyo ile NDC ambayo iko illegal pale, is that the true spirit of ODM? Is that the true spirit of ODM? Is that the true spirit of Raila Amolo Odinga? Is that the true spirit of the youth, men and women who fought to bring down the towers of oppression and raise the banners of freedom? Is that the true spirit? Is that the true spirit of the Gen Zs who came out in 2024 to fight for the oppressive finance bill? Is that the true spirit of Kenyans? Is that the true spirit of Kenyans? Sisi ambao tuko hapa tutazidi kuwapigania, maanake Mkenya anateseka, Mkenya ana shida. Ukiona walimu, mwalimu ambaye aligraduate 20 years ago mpaka siku wa leo hana kazi. Mwalimu ambaye aligraduate 15 years ago, 5 years ago, mpaka siku ya leo hajaandikwa. Mwalimu ataretire before hata apate kazi. Ukiona madaktari wetu, the health sector, madaktari hawalipwi on time. CBA haikui honored na serikali. Watu wana graduate hakuna kazi. Ukiona wanafunzi wetu, hapa ndio kuna shida. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, polisi teargas. Weka mawe, weka mawe, weka mawe. Ukiona wanafunzi wetu wameintroduce kitu hapa ambayo ni illegal. Wanasema wanafunzi wawekwe kwa banding system, na hii banding system inaumiza wazazi wetu. Mwanafunzi anapita mtihani, anaenda university, wanaenda college, kisha huyu mwanafunzi akifanya medical courses anaambiwa atalipa 600,000 Kenya shillings, ati serikali inalipa 300,000 Kenya shillings na mzazi alipe 300,000 Kenya shillings. Wacheni niwaulize swali moja. Yule mama mboga ambaye anaamka asubuhi, ambaye anaenda pale Gikomba, ambaye anaenda pale soko nyumbani, huyo mwanamboga, mama mboga ambaye anapata shilingi 200 kwa siku, ambaye hajaona shilingi 10,000 mara moja, huyo mama atafundisha, atasomesha mtoto wake kivipi? Atapata 300,000 wapi? Ni kuua elimu ama sio kuua elimu?